KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mwandishi unielewe. Klabu ndio imebasi imewaambia mashabiki wa mikoani bakini mikoani kufanya nini? Kufanya Simba Day kulingana na capacity ya nini? Ya uwanja. Leo hii Simba ingehamasisha, Ahmed Ally angeamua ahamasishe, watu wasingejaa.
Wangejaa.
Ahmed hajahamasisha. Ahmed hajahamasisha kulingana na capacity ya nini? Ya uwanja. Lakini wewe mnaelewa nyinyi waandishi.
Lakini Mandala,
Acheni kuwasikiliza hawa wavashumizi. Acheni kuwasikiliza wavashumizi. Wewe jezi shumizi mega hizi. Watu kuja mama kunyonyesha mama.
Bwana, mimi nimaliza na hili hapa. Tuzungumzie jezi kwa upande wa Africans. Wana Simba, lakini pasina shaka mmeflame.
Jezi ya Yanga mbaya. Iangalie. Iangalie Simba kwa jezi ya shumizi hizi. Yanga wametengeneza shumizi.
Kwa nini unajiita shumizi?
Jinsi ilivyo.
Muonekano wa matili.
Muonekano wa jezi, matirio mabovu. Mbona jezi yetu ya Simba hii? Hii ukiangalia na kopi ina tofauti, kopi unaijua. Jezi ya Yanga na kopi sawa sawa, yani vile vile. Yaani jezi yenyewe ilipo tayari kopi. Sasa sijui kitu na kopi itakuwaje? Yaani bado ilipo tayari ishakuwa kopi jezi ya Yanga. Sasa kitu na kopi si itakuwaje?
Katika zile tatu, yani ipi uweze hata kuigusa wewe?
Zote mbovu. Ile moja shumizi, moja gunia, moja kijola, jezi tatu. Moja shumizi, ile shumizi ile ya kijani ambayo lake bodi huku, shumizi. Gunia lile kubwa kubwa ile ndio gunia ina chini. Ile moja inaitwa kijola. Ya.
Wanasema kwamba nyinyi mnaweza mkawini kwenye matamasha kama haya, mnaweza mkawini kwenye jezi, lakini mtakutana uwanjani.
Tarehe 12. Kesho kutwa. Tuna leo kesho kutwa. Tunakutana sisi. Hapo waje tena tuwaonyeshe kama kweli wamesajili wazee wa miaka 70. Wamemsajili mchezaji umri wake umefanana na Mzee Kilomoni. Wazee kila Mzee Kilomoni ndio wamejaa pale ndani ya Yanga Sports. Yeah.
Mimi nilikuwa ulikuwa unamtaka Shalulile, alivyotambulishwa ukaanza kucheka.
Sijawahi kusema Shalulile namtaka. Mimi nilisema kwamba Shalulile umri wake umeenda. Umeelewa vizuri? Na kweli umri umeenda, asema na miaka 70. Shalulile, Peter Shalulile.
Kwani Simba mtamani kuwa na mtu kama Shalulile?
Hatutamani mchezaji ambaye umri umeenda. Sisi bado timu ya damu changa. Damu changa. Yeah.
Mandala, uzuri ni kwamba ligi inapoanza mnafungua nyinyi, mnakutana tena kule Zanzibar, ambapo kimsingi mara mwisho mlipokutana mlionyesha game kubwa ambayo kwa asilimia nyingi wote kwa sababu mlikuwa mnastahili kushinda, lakini haikuwezekana. Msimu huu vipi, unaonaje kikosi chako lakini pia kikosi cha mtani?
Simba ndio timu yenye kikosi bora kama msimu uliopita. Na tunaenda kushinda katika game zilizobaki zote. Simba inaenda kushinda game zote. Tunampiga Yanga tarehe 12, game inayofuata tunampiga tena. Yeah.
Bwana Faisal vipi?
Faisal siwadanganyi, hawezi kucheza Simba wala Yanga. Hawezi kucheza Simba wala Yanga. Hawezi. Hamna mchezo. Yaani Faisal atabaki Azam. Bado yupo sana. Sisi hata tumjai kwanza Faisal, tunaye namba 10 yetu Chama yupo.
Kwamba mtaki Faisal?
Namba 10 Chama yupo. Simba ina Chama ile namba 10. Na falsafa ya Simba namba 10 yetu tunataka design ya Chama. Hatusajili wachezaji kwa miamko sisi. Tunasajili kutokana na uhitaji wa timu. Yeah.
Kwa uhitaji wa timu haumuhitaji Faisal.
Yaani sisi tunaangalia uhitaji wa timu, hatuhitaji miamko. Falsafa ya Simba inahitaji kiungo namba 10 mnyumbulifu kama unavyomuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mtu hatari.
Tushaona usajili ambao umefanyika, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana. Yupi ambao unatamani kumuona zaidi leo, yani wewe akigusa mpira tu shangwe?
Mimi wachezaji wote naona ni bora na wote watafanya vizuri. Leo utakuja kuangalia game nzuri, game tough, game kali, utaona game kali yani. Simba Sports Club leo itakuja kuonyesha mpira mzuri kutokana na wachezaji wetu uzuri wao.
Kipi kinakufanya unaona kama kutakuwa na game kali kihivi?
Quality ya timu, quality ya timu yetu jinsi ilivyo.
Kuna wachezaji baadhi ambao walishaonekana tayari na wengine wakaanza kukata tamaa, wakaanza kuuliza.
Tunaenda kuwafanya show game. Yaani tunaenda kuwaambia wachezaji wacheze chini ya viwango wote. Osimhen tumwambia asifunge wote chini ya kiwango. Leo ndio tunakuwa kikosi cha Simba leo utakiona leo hapa.
Anaanza kufunga leo.
Leo utaiona Simba, Simba Sports.
Ni Simba Day, lakini pia Mandala ni miaka 90 ya Simba. Pengine hii miaka 90 ni unaizungumziaje kwenye maisha yako kama mwana Simba?
Ndio timu pekee iliyofanya mambo makubwa katika ardhi ya Tanzania, hususan katika michuano ya kimataifa, na timu ya mfano kutoka Afrika Mashariki na Kati, kubuni matamasha kama unayaona na wengine wanaiga, kubuni kutambulisha jezi, yaani kila kitu unachokiona katika mpira wa Tanzania Simba ndio waanzilishi. Sisi ndio wa kwanza kutengeneza jezi za msimu Tanzania. Sisi ndio wa kwanza kutambulisha jezi kwenye ndani ya katika pre-season sisi. Kwa vitu vingi tumevianzisha, icon ya mpira Tanzania, Simba Sports. Yeah.
Sawa, kila heri
Nashukuru.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.